Rais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amesema nia yake ya kugombea nafasi hiyo ni ili aweze kushughulikia kiu ya mabadiliko ya maendeleo kwa Watanzania kwa uadilifu. Dr. Magufuli amesema hayo leo katika uwanja wa Luanda Nzovwe jijini Mbeya wakati akinadi sera za Chama cha Mapinduzi CCM na kuomba kura kwa wananchi wa mkoa huo. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Jafar Haniu mwenye taarifa ifuatayo.
Hatimaye kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM, ikiwa ni moja ya chama kikongwe barani Afrika, zimebisha hodi jijini Mbeya. Elfu ya wananchi wa jiji la Mbeya yakajitokeza katika mkutano huu wa hadhara kumsikiliza mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli.
Nimeamua kuomba nafasi hii kwa sababu nataka niwatumikie Watanzania. Nimekaa kwenye serikali kwa miaka 20. Nimekuwa mbunge kwa miaka 20. Ingekuwa ni kutafuta fedha tu, nafikiri nilikuwa nimetosha. Lakini mimi sitafuti nafasi kwa sababu ya pesa. Ninatafuta nafasi kwa ajili ya kuwatumikia na kuwafanyia kazi Watanzania.
Hotuba yake ikawavutia wengi, hasa alipogusia swala la kuinua hali za maisha ya Watanzania walio wengi.
Sisi Tanzania sio kwamba tunapenda umaskini, lakini kuna fedha huko serikalini za watu wachache wachache, mafisadi ndio wanakula.
Miongoni mwa makada wa CCM waliopata fursa ya kumnadi Dr. Magufuli katika kampeni hii ni pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa kamati teule ya bunge iliyoundwa kuchunguza mchakato wa mkataba wa kampuni ya kufua umeme ya Richmond, Dr. Harrison Mwakyembe, na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Mwigulu Nchemba.
Nilikuwa mwenyekiti, nilikuwa na wenzangu wengine wanne, tulipewa kazi na bunge kuchunguza inakuwaje viongozi waandamizi wa serikali hapa wanaipa kampuni hewa mradi wa mabilioni ya fedha ambayo mpaka leo tunapata matatizo ya umeme kutokana na maamuzi hayo. Halafu leo unataka kuwapa uongozi wa nchi. Acheni nyie, Mungu atawalaani. Eti mtu ambaye fedha ya kutafuta kura ya maoni tu ndani ya chama ingeweza kumaliza matatizo ya madawati nchi nzima, anakwenda kuigiza kupanda daladala eti kuonja matatizo ya Tanzania.
Baadhi ya wana CCM wameendelea kukanusha kile kilichokuwa kikidaiwa dhidi yao kuwa wamekihama chama hicho.
Ndugu Magufuli ni mchapa kazi kweli kweli. Ni mnyenyekevu kweli kweli. Muda wote yeye anafikiria jinsi gani awatumikie wananchi.
Mapema mgombea huyu wa urais wa CCM alizungumza na wananchi katika mikutano ya kampeni katika wilaya za Kyela na Tukuyu na kusisitiza kuwa iwapo atapata ridhaa ya kuongoza nchi atahakikisha elimu ya msingi hadi ya kidato cha 4 inatolewa bure. Jafari Haniu, TBC, Mbeya.